Have been taken into police custody. Officers from the DCI, the ATPU, FBI and Scotland Yard are believed to have led the early morning operation, as Francis Mtalaki now reports from Mombasa.
Early Tuesday morning, detectives drawn from CID, ATPU, FBI from the US Embassy in Kenya, and Scotland Yard shut down what they claim a terror cell in Majengo area, Likoni constituency in Mombasa. Four preachers from the Al Madrasatul Falah were arrested together with 95 children detained in the covert operation.
Wazungu wanaenda ile madrasa wakavamia asubuhi wakati watoto wanalala, na toka asubuhi mpaka sasa wanafunzi wako hapa wananyanyaswa, walimu wameshikwa, wazazi wako hapa.
The madrasa, which also serves as a rehabilitation center, is said to have been under security watch for quite some time now. The raid netting 95 children, 20 of those coming from foreign countries such as US, UK, Canada, South Africa, Saudi Arabia, Somalia, Zambia and Uganda.
Hawajaeleza wazazi makosa gani wamefanya watoto wao. Mimi nauliza, watoto wa Kiislamu kuhifadhisha Qur'an imekuwa hatia? Watoto wa Kiislamu kusomeshwa dini imekuwa hatia? Kama hatia, serikali aseme.
Police spent the better part of Tuesday questioning those in custody. Officers were seeking to establish who their parents are and whether they have been undergoing indoctrination.
Madrasa hiyo wanasomwa na wanafunzi ambao wenye asili ya Kenya. Wanafunzi hawa wanasomeshwa na walimu ambao wenye asili ya Kenya. Walimu wako na istikbadhi ya kila mwanafunzi ambaye yuko pale.
It is believed that the UK government is interested in one captive, a Syria returnee from UK, traced to the madrasa. Detectives say the 20-year-old has a valid travel documents and was sent to the center by his parents. He is alleged to be an ISIS member.
Tunaomba watoto hao waachiliwe bila masharti yote, na walimu lazima waachiliwe kwa masharti yote, na kama hawajafanya sisi tutachukua hatua.
Parents who were able to provide documents for their children were given back their children, with foreigners now expected to remain in custody for more investigations. Francis Mtalaki, KTN News, Mombasa.
Former Rwanda Prosecutor General Martin Ngoga has been elected Speaker of the East African Legislative Assembly.